Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji, naamini uko vizuri na buheri wa afya kabisa. Leo hii nakuletea mada inayoitwa hatua tatu za kuweza kujenga ujasiri. Watu wengi wamekuwa na shida katika swala zima la ujasiri, kwa maana kwamba kinyume cha neno ujasiri ni hofu au uoga. Watu wengi wanashindwa kuongea mbele za watu, anapita mbele za watu anakosa ujasiri wa nini cha kuongea, japokuwa alikushajiandaa. Saa nyingine kuna vitu vingine anataka kuifanya lakini ni mbele za watu anashindwa kuifanya. Kuna vitu vingine anataka, vitu ni sahihi kabisa kuifanya, labda anataka kuanzisha biashara fulani, lakini anakosa ujasiri mbele za watu kwamba sasa hiki kitu ninachokifanya watu watakionaje? Kuna wazo fulani la biashara imekuja anataka kulifanya, lakini anaona biashara yake na jinsi watu walivyo, jua atamchukuliaje katika hiyo biashara. Lakini leo nataka nikwambie kuna hatua tatu ambazo ni muhimu sana uzingatie ili kujijenga vizuri katika swala zima la ujasiri. Jambo la kwanza ni swala zima la wazo. Je, una wazo gani? Maana yake kitendo cha kutokuwa na wazo ni kitendo cha kupoteza ujasiri, kwa sababu unapokuja kufanya jambo fulani lazima uwe na wazo fulani ambao umelitengeneza kichwani mwako ambao unaweza kufanya. Kama ni wazo la biashara, basi una wazo ambao unataka kufanyaje, kulifanyia kazi. Lakini jambo la pili au hatua ya pili ya kuzingatia ni katika swala zima la kuliamini wazo ambalo uko nalo. Kuna mawazo ambazo watu wengi wanakuwa na mawazo mazuri sana, na mawazo fulani la biashara, lakini anashindwa kuliamini kwamba linaweza likamsaidia. Badala yake inakujaje? Anakuwa na muoga, analifukia lile wazo. Inakuwa basi tu aliwaza mawazo fulani, anawaza angefanya biashara lakini hafanyi. Kwa nini hafanyi? Ni muoga, watu watamchukuliaje? Hatua ya tatu na ya mwisho katika siku ya leo ni kuanza na kile ambacho uko nacho. Kuanza na kile ambacho uko nacho. Je, katika wazo lako ulilowaza ni nini umewaza cha kwanza? Baada ya kuwaza, je, umekiamini hicho kitu? Baada hatua ya tatu sasa ya msingi ni kuanza. Naamini wengi mna taarifa au mmesoma story au simulizi ya Daudi na Goliath. Daudi alikuwa akapata wazo la kuweza kupigana na Goliath, lakini japokuwa hakuwa na vifaa maalum ambazo angeweza kupigana nao. Hiyo ilikuwa ni kama wazo lake, lakini pia aliamini kwamba anaweza akampiga Goliath. Ilikuwa ni jambo la pili, hatua ya pili. Lakini hatua ya tatu akaenda kumfuata Goliath ili apigane naye. Japokuwa alikuwa hana silaha kubwa sana, akaokota jiwe ndio likaweza kumuua Goliath. Kwa unaweza kuona kama kwamba sawa, unaweza ukawa na wazo, lakini usipoliamini wazo, wazo haliwezi kufanyika. Na pia usipolianza ile wazo kwa vile vile ambavyo Mungu amekusaidia au kwa nafasi ile ambayo uko nayo, ni sawa sawa pia na bure. Katika swala zima la kujijenga katika ujasiri binafsi, please usisahau kusubscribe, comment, kulike pia na kushare ili watu wengine waweze kufaidika na pia uwe upate update zote ambazo zinaendelea katika channel yetu.